Mheshimiwa Rais ametutuma waheshimiwa mawaziri nchi nzima, kwa sababu hawa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wamempelekea taarifa kwamba ilani imetekelezwa vizuri, wakamorodhesha miradi lundo na mapesa yaliyotumika ambayo kweli sisi kama serikali tumeleta hela za Mheshimiwa Rais kwa niaba ya serikali. Ametutuma tupite tuchague miradi tuone kama kweli hiyo miradi ambayo waheshimiwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wamempelekea ipo. Kwa moja ya miradi ambayo tumeeleza ni kwamba katika halmashauri hii ya Mbulu na kwenye jimbo la mheshimiwa mbunge hapa lenye kata 17 zimejengwa mabweni 15.
Makofi kwa rais.
Na mimi nimechukua karatasi nikafanya ile inaitwa sampuli ya bahati nasibu, nikaangukia hapa, nikamwambia twendeni mnipeleke kwenye hili bweni nikalione. Wamenileta kwa naondoka hapa kwenda kumthibitisha Mheshimiwa Rais kwamba bweni la Kainam limo, matundu pia 6 ya vyoo yamo kama ambavyo wameandika kwenye taarifa yao, na mimi nimezindua na nimepata bahati kubwa kwamba naanza mwaka mpya tarehe 2 mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwaka huu ya kazi, mimi Kitila Mkumbo nimefika hapa Kainam na nimezindua bweni. Si mnipigie makofi. Hizo baraka sio baraka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakushukuru sana kwa hili, kwa sababu kwa kweli umeniheshimisha sana. Jambo la tatu, kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tulikuwa na vipaumbele 6. Kipaumbele cha 4 ni kuimarisha huduma za jamii ikiwemo afya, elimu, maji na huduma zingine. Na moja ya kuimarisha huduma za jamii ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma katika mazingira tulivu. Na mazingira tulivu ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanapata mabweni, hususan watoto wa kike. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi wa hapa kwa kuwapatia vijana wetu mabweni mawili, vijana wa kike. Hilo ni jambo kubwa. Na Mheshimiwa Rais anathamini elimu kwa sababu gani? Hakuna muujiza wa kumfanya mwanao awe na maisha bora kuliko wewe. Hapa duniani ukitaka kupima kama umefanikiwa au la, angalia watoto wako. Watoto wako watakapokuwa waishi maisha bora kuliko ya kwako. Kweli si kweli?
Ndivyo.
Kipimo cha kuonyesha kama umefeli, angalia tu kama watoto wako wamekuwa wana maisha mabaya kuliko ya kwako, maana yake uko umeshafeli. Utaratibu wa maisha ni kwamba kizazi kijacho lazima kiishi maisha bora kuliko kizazi kilichopita. Kwa hivyo namna pekee ya kuhakikisha hilo, kuondokana na umaskini, watoto wetu wapate elimu. Na ndio maana CCM ikaweka kwamba ni moja ya vipaumbele 6. Kwa jambo hili nawapongeza, hongereni sana, ili watoto wetu waweze kujisomea vizuri.